Ninalo neno la Bwana kwa ajili yako mchana wa leo kwamba Mungu anaweza kukuvua hilo vazi. Kuna mama mmoja kwenye Biblia alikuwa amevaa vazi la kuna mavazi mengine ni mavazi ya magonjwa, yanaleta magonjwa, unajikuta una magonjwa ya ajabu, magonjwa ya kipepo. Unajikuta kuna mama mmoja kwenye Biblia, yeye alikuwa amevalishwa vazi la aibu, vazi la magonjwa. Biblia inasema mama alikuwa akitokwa damu miaka 12 amevaa vazi la magonjwa. Wakati mwingine ambalo ilikuwa limeandamana na vazi la aibu, kwa sababu kuna wakati alitengwa kwa sababu alionekana kama najisi. Mtu anatokwa na damu tu miaka 12, unatokwa na damu tu Jumatatu mpaka Jumatatu, unatokwa na damu tu Januari mpaka Februari, Januari mpaka Desemba, unatokwa na damu tu. Huyu Biblia inasema kwamba aliuza kila kitu, alifanya kila kitu huyu mama. Alijaribu kuuza vitu vyake kutafuta msaada, alizunguka kwa madaktari kila mahali kutafuta msaada, lakini Biblia inasema huyu mama ni kama alikuwa amevalishwa vazi la aibu, kwa sababu ni kitu cha aibu. Kumbuka hata yule kiwete ambaye alikuwa akiombaomba pale, ni vazi la aibu tu alikuwa amevishwa. Alikuwa akiombaomba pale, ni kiwete, yuko tu mbele ya hekalu la Bwana, anaombaomba tu. Mungu akamvisha vazi, shetani amekuvisha vazi la aibu. Unajikuta unakuwa ombaomba, unajikuta ni mtu ambaye siku zote ni wewe ambaye unahitaji msaada, siku zote ni wewe ambaye hauwezi kufanya kitu kikaenda, siku zote ni wewe ambaye wakati mwingine watu wamekudhihaki, wakati mwingine umepitia maisha ya aibu, maisha ya fedhea. Ni mavazi tu ambayo shetani ametuvalisha. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie mchana wa leo, mtu wa Mungu unayenisikia, Bwana anaweza kukuvua hilo vazi kabla ya huu mwaka hujaisha. Ukiamua kumgeukia Bwana na kumrudia Bwana, Bwana ataona na atakuvua hilo vazi la aibu ulilonalo. Bwana atakuvua hilo vazi la mateso ulilonalo. Bwana atakuvua hilo vazi la kukataliwa ulilonalo. Wengine tumekuwa na maisha ya kukataliwa, chochote unachokifanya umejitahidi kuwatendea watu mema kama nilivyokuambia. Kuna wanawake mnapita kwenye nyakati mgumu, mama mkwe wako hakuelewi. Umejitahidi kuwa mwema kwa mama mkwe, umejitahidi kuwa mwema kwa wifi, umejitahidi kuwa mwema kwa shemeji, umewatendea mashemeji zako mema, umetendea mawifi zako mema, lakini hakuna anayekuelewa. Toka umeingia kwenye hiyo familia ni migogoro. Toka umeingia kwenye hiyo familia hakuna anayekuelewa. Leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako kwamba Bwana anaweza kukuvua hilo vazi la kukataliwa. Bwana anaweza kukuvua hilo vazi la kukataliwa. Hiyo roho ya kukataliwa ambayo umevalishwa, Bwana anaweza kukuvua hiyo roho ya kukataliwa na akakuvika vazi la heshima, na akakuvika vazi la kukubalika, na akakuvika vazi lenye utukufu wa Mungu juu yako. Ni wewe tu kuamua kumrudia Bwana. Kabla ya huu mwaka hujaisha, Bwana anaweza kukuvua. Inawezekana umelia sana mwaka huu. Inawezekana umepitia mambo magumu ambayo huyaelewi, umejitahidi kuyatafutia utatuzi lakini imeshindikana. Inawezekana umelala kitandani mwaka mzima, umejaribu kuinuka, umejaribu kufanyaje, imeshindikana. Leo nataka Bwana kuvue vazi la magonjwa. Leo nataka Bwana kuvue vazi la kukataliwa. Leo nataka Bwana kuvue vazi la aibu, vazi la kuharibikiwa. Bwana kuvishe vazi la utukufu. Bwana kupe maisha mapya. Biblia inasema nitafanya jambo jipya, hamtaliona leo, litachipuka hilo jambo jipya. Bwana nalo jambo jipya kwa ajili yako. Bwana nalo neno kwa ajili yako. Ni wewe tu kuamua kumgeukia Bwana Yesu. Ni wewe tu kuamua kumrudia Bwana. Wakati mwingine umevikwa vazi la ulevi, unalewa, ukishatoka kwenye ulevi zile pombe zikikuishia unasema kwa nini lakini nililewa. Wakati mwingine kuna watu mnapata mishahara zote yote yote inaishia kwenye ulevi. Ikishaisha ndo unaanza kujuta, hivi kwa nini nililewa? Hilo ni vazi adui amekuvalisha. Ni wewe tu kuamua kumgeukia Bwana Yesu. Wakati mwingine umevisha vazi la ukahaba, ni mwanamke usiyetulia kwenye ndoa yako. Unajikuta tu umeshalala na wanaume wengine ovyo ovyo. Unajikuta tu huoni thamani ya mume uliye naye ndani. Unatangatanga tu mtaani, unalala na wanaume ovyo ovyo, unabeba mpaka mapepo huko ya aibu. Nataka nikwambie mfano wa mchana wa leo kwamba Mungu anaweza kukuvisha taji. Ni aibu mwanamke kutembea nje ya ndoa yake. Ni aibu kuachika, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Nataka nikwambie ni vazi la aibu tu. Ni aibu mwanamke kulewa, ni aibu mwanamke kunywa mapombe, ni aibu. Sio mwanamke ambaye Mungu amemkusudia mwanamke mlevi. Sio mwanamke ambaye Mungu amemkusudia mwanamke mnywa mapombe. Sio mwanamke ambaye Mungu amemkusudia mwanamke anayedanga. Mwanamke Mungu hajakusudia mwanamke mdangaji. Mungu hajakusudia mwanamke mlevi. Mungu hajakusudia mwanamke wa kukataliwa, uingie kwenye familia wote wanakukataa. Nataka nikwambie hilo ni vazi la aibu shetani amekuvalisha. Leo amua kumgeukia Bwana. Yule mwanamke alijisemea, yule aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, alichoshwa na yule vazi la aibu alilokuwa nalo. Alichoshwa lile vazi la magonjwa alilokuwa nalo. Aliamua kumgeukia Bwana, akagusa pindo la Yesu. Akamgeukia Yesu, Yesu akaponya msiba wake. Akamgeukia Yesu, Yesu akaondoa aibu yake. Akamgeukia Yesu, Yesu akaondoa mateso yake.
Na mimi mchana wa leo ninakueleza wewe mwanamke wa Biblia unayenisikia, ninakueleza wewe mwanamke unayenisikia, yatosha sasa kukaa katika hali hiyo, yatosha sasa kukaa katika mateso hayo. Amua kumgeukia Bwana Yesu, amua kumrudia Bwana Yesu. Biblia inasema usiku umeendelea sana, ndio usiku umeendelea sana, matendo ya giza yameendelea sana, matendo ya ukahaba yameendelea sana, dhambi zimeendelea sana, watu wanauana, watu wamekuwa walevi, watu wamekuwa makahaba, ukahaba umeendelea sana, uchafu umeendelea sana. Lakini nataka nikwambie tena, la Bwana linasema wakati usiku unaendelea, riko shaka, wakati usiku unaendelea na mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya giza, basi tuvue uchafu wote, basi tuyavue mavazi ya aibu, basi tuyavue mavazi machafu, kama vile Mungu alivyomwambia Joshua, hebu vua hilo vazi la uchafu, hebu vua hilo vazi la uovu, hebu vua hilo vazi la ukahaba. Nami nakwambia mchana wa leo, kubali kuvua vazi la ukahaba, kubali kuvua vazi la ulevi, kubali kuvua vazi la uovu hilo, kubali kuvua vazi la aibu. Mgeukie Bwana kuvishe taji mpya, mgeukie Bwana kuvishe vazi jipya. Mungu analo vazi jipya kwa ajili yako. Mungu analo vazi jipya kwa ajili ya maisha yako. Mungu analo vazi jipya kwa ajili ya ndoa yako. Mungu analo vazi jipya kwa ajili yako. Wewe amua tu kumgeukia Bwana. Wewe amua tu kumgeukia Bwana. Usiku umeendelea sana, ndio. Usiku umeendelea sana, ndio. Matendo ya giza yametapakaa kila mahali, lakini na mchana unakaribia, lakini na mchana unakaribia. Yesu yuko malangoni kurudi. Yesu yuko malangoni kurudi. Kuna wengine mko makanisani lakini bado mnafanya ukahaba, lakini bado mnafanya ulevi, lakini bado mmejaa dhambi. Mko makanisani lakini matendo ya uovu yamejaa kwenye maisha yenu. Hey, mchana wa leo ninakwambia wewe mwanamke unayenisikia, amua kumgeukia Bwana, amua kumrudia Bwana, amua kurudi kwa Bwana. Bwana akuvue vazi. Huyu Joshua huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni mtumishi wa Bwana, lakini pamoja na kuwa mtumishi wa Bwana bado alikuwa na vazi la uovu, alikuwa na vazi la dhambi, alikuwa na vazi la uovu. Wako watu mko makanisani mnasema mmeokoka, lakini kiukweli bado hamjaruhusu Yesu abadilishe maisha yenu. Bado uovu umekuwa ni sehemu ya maisha yenu, bado dhambi zimekuwa ni sehemu ya maisha yenu. Mko makanisani lakini mmeendekeza ukahaba, mko makanisani lakini mmeendekeza uzinzi, mko makanisani lakini mnatoka nje ya ndoa zenu, mko makanisani lakini bado mnasema uongo, mko makanisani lakini bado mnachezea dhambi, mnacheza na dhambi, mnacheza na dhambi. Nataka niwaambie mchana wa leo kwamba Yesu yuko malangoni kurudi. Kubali kuvua vazi la uovu, kubali kuvua vazi la dhambi, kubali kurudi kwa Bwana. Bwana atatengeneza maisha yako. Bwana atakuvua hilo vazi la kukataliwa. Bwana atakuvua hilo vazi la dhambi, atakuvisha vazi jipya, vazi lililojaa utukufu, vazi lenye heshima, vazi lenye utukufu wake juu ya kichwa chako. Biblia inasema Bwana alipomaliza kumvua Joshua taji, alisema hebu mvishe. Alipomaliza kumvua vazi la uovu, alisema mvisheni, mvisheni kilemba chenye thamani. Ina maana kwa tafsiri ya kawaida alimvisha utukufu, alimvisha heshima, alimvisha ushindi. Na wewe mchana leo unayenisikia, kubali, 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 kubali Bwana Yesu akuvishe vazi jipya, hakuondolee uovu, hakuondolee vazi la uovu. Wakati mwingine kuna mavazi ambayo tumevalishwa utotoni, wakati mwingine kuna mavazi ambayo tumevalishwa na madui, kuna mavazi ambayo tumevalishwa na madui zetu, tumevalishwa na shetani. Wengine mmevalishwa toka mkiwa wadogo mpaka sasa hayo mavazi yanawatesa. Mchana wa leo wewe unayenisikia, ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Bwana akuvue hilo vazi la aibu, Bwana akuvue hilo vazi la mateso, Bwana akuvue hilo vazi la kukataliwa, Bwana akuvue hilo vazi. Wewe mwanamke unayetangatanga nje ya ndoa yako, unayefanya ukahaba, unafanya uzinzi ndani ya ndoa yako, umetelekeza mume ndani ya nyumba, unafanya ukahaba, nataka nikwambie mchana leo, hebu amua kumgeukia Bwana, hebu rejea kwenye ndoa yako. Bwana akuvue hilo vazi la ukahaba, Bwana akuvue hilo vazi la kutangatanga nje ya ndoa yako, Bwana akurejeshe ndoa yako, Bwana akupe utulivu kwenye ndoa yako, Bwana akupe heshima. Rakasakayanda riko sakayanda rabo rikayando robo sakayanda raba sheke yenderebo. Nataka niombe na mtu mmoja anayesema nimechoshwa na haya mavazi adui aliyonivalisha. Nataka leo Mungu anivue vazi la uovu ambalo adui amenivalisha. Nivalishe, Mungu anivalishe vazi jipya, Vazi lililo na utukufu wa Mungu ndani yake. Nataka niombe na wewe. Hebu amua, weka mkono wako kifuani. Hakuna namna yoyote unaweza kuvuliwa hilo vazi kama hujampokea Yesu. Kitu cha kwanza lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aingie kwenye maisha yako Bwana Yesu, ili aweze kukuvua mavazi yote ya uovu ambayo adui amekuvalisha. Hata wewe ambaye uko makanisani lakini bado umevaa mavazi ya uovu, unaweza kurudia na mimi sala hii. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, hata zile ambazo sijazitenda. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unisamehe e Bwana Yesu, kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakataa mavazi yote ya uovu ambayo adui amenivalisha. Ninakataa mavazi yote ya magonjwa ambayo adui amenivalisha. Ninakataa mavazi yote ya kukataliwa ambayo adui amenivalisha. Kuanzia leo Bwana Yesu, ninaomba unipokee Bwana Yesu. Ingia ndani yangu Bwana, univishe vazi jipya katika jina la Yesu. Aya, endelea kuweka mkono wako kifuani nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye Bwana amekubali kugeuka, amekubali kurudi kwako, akitamani umvue vazi la uovu ambayo adui amemvalisha. Kuna wengine Bwana wanatamani kutoka katika vifungu vya dhambi ambavyo wako navyo, lakini wameshindwa. Ninachokijua Yesu, ulimfia kila mmoja msalabani, na kila aliyekupokea alifanyika kuwa mtoto wako, na kila aliyefanyika mtoto wako ulimtoa katika utumwa wa dhambi, ukamwokoa kutoka katika utumwa wa shetani, ukamfanya kuwa mwana wa pendo lako. Nami ninaomba katika jina la Yesu, yeyote aliyekugeukia Bwana, hata kama amevalishwa vazi la kukataliwa, ni mwanamke anakataliwa kwenye ndoa yake, amekataliwa na wakwe zake, amekataliwa na mashemeji zake, leo Bwana, mchana leo ninaomba ukamvue hilo vazi alilokataliwa, ninaomba ukamvue hilo vazi la kukataliwa katika jina la Yesu, na ukampe kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kuna watu ambao mambo yao yaendi, mambo yameharibika ndani ya huu mwaka, mambo hayaendi ndani ya huu mwaka. Ninaomba kwa jina la Yesu, kabla ya huu mwaka kuisha, Bwana, mambo yao yakanyoke katika jina la Yesu. Wavue mavazi ya kukataliwa, wavue mavazi ya uharibifu, wavue mavazi ya hasara. Yuko yule ambaye anaogelea kwenye dhambi, anaogelea kwenye ulevi, anaogelea kwenye pombe. Wakati mwingine Bwana anajaribu kuacha, anashindwa. Bwana, mchana wa leo ninaomba neno la Bwana likaponye maisha yake katika jina la Yesu. Umtoe katika ulevi, umtoe katika ukahaba katika jina la Yesu, umfanye kuwa mwana wa pendo lako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umenisikia na ninajua unaponya hata kwa waliogonjwa, kama yule mama aliyegusa pindo lake akapokea uponyaji. Ninaomba mchana wa leo, yoyote aliyeliamini neno lako, ukamvue vazi la magonjwa, ukamvishe vazi la uzima katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya kila moja ambaye umemgusa na kumponya katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu mzuri kwa kusikia, na wewe uliyeponywa, wewe uliyeguswa, wewe uliyevulishwa vazi na ndani yako unasikia, hebu nitumie message kupitia namba ya simu 0766 84 19 12. Nina uhakika na Mungu niliye naye, nina uhakika na Mungu ninayemhubiri mahali hapa kwamba atakupa maisha mapya, atakupa mwanzo mpya kabla ya huu mwaka kuisha. Bwana atakuvua hilo vazi na kukuvisha vazi la utukufu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza vipindi vingine katika madhabahu hii ya 98.5 Radio Rumuli. Asante sana. Mungu akubariki.